Haswa kwa wakati huu. Nena pamoja nasi ukinitumia kupaza sauti yako katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante sana, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru vika wetu pamoja na mchungaji na PCC pamoja na LCC na Wakristo wote wa kanisa hili, hasa siku ya leo kupata nafasi kuja kuhudumu kupitia neno la Mungu katika ibada hii, ikiwa ni siku ya St. Luke's. Mimi ni mmoja wa St. Luke's, ndiposa niko hapa. Wasionijua mimi ni mchungaji Silas Odhiambo Otieno. Zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Kristo. Ni mhudumu katika shule ya upili ya Umoja. Mama, mimi ni chaplain wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kijana yako ako mahali mzuri. Sitaki kuchukua muda kusema mambo mengi, lakini nataka niingie katika neno la Mungu. Nitaangalia katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ndipo tutapata neno la Mungu kwa siku ya leo. Nataka kuambieni ya kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha kipekee katika Agano Jipya. Vitabu kama hii imeweza kuandikwa na wengine, lakini sehemu sehemu tu. Kitabu hiki haswa ilipokuwa ikiandikwa ni wakati ambapo Wakristo ama watu wa Mungu walikuwa wanapitia changamoto mingi. Na siku hii ya leo ninapoona Wakristo, hakika hakuna yule atakayesimama na aseme yeye amebarikiwa, hana changamoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu tuko na changamoto, kuna sababu ya changamoto hizi, na pia kuna ile ambayo mwovu shetani ndiye analeta kwetu. Na kwa hivyo wakati mwingi kitabu hiki kimeandikwa ili itusaidie, itupatie motisha, itupatie moral ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Kwa wakati wa Ufunuo wa Yohana, nataka kuarifu ya kwamba watu wa Mungu walikuwa wanajisumbua kwa yaliyokuwa yakitendeka, Na yatakayotendeka baada ya wakati huo. Na wakati huo ilipoandikwa, hakika walikuwa wanaona mambo mengi. Kitabu hiki kikaandikwa kwa lugha ambao pengine sisi tunapoisoma, ukisoma haswa binafsi, wakati mwingine utakuwa unaona ni heri uachane na kitabu cha Ufunuo. Nakwambia kitabu hiki ni kizuri kwa sababu inatutia moyo, inatuleta karibu na Mungu kwa njia moja au nyingine. Ni vema kuielewa ndiposa uweze kupata utamu wa kitabu hiki. Danieli pia aliweza kuandika mambo kama ya Ufunuo wa Yohana, na pia kuna sura chache kwa vitabu kadha ambavyo vimeweza kupeana ujumbe ya ufunuo kama Ufunuo wa Yohana. Kwa mfano, kuna Isaia mlango wa 24 hadi 27, kuna Ezekieli 1 na pia Ezekieli kuanzia mlango wa 40 hadi 48. Pia tuna Zekaria ambao pia iko na mambo kama hayo kuanzia mlango wa 9 hadi mlango wa 14. Ukisoma hizo sehemu katika Agano la Kale utapata mambo ya ufunuo, pengine itakusumbua kuelewa, lakini ni vema kuielewa vile nitakavyoeleza. Na katika Agano Jipya, kitabu cha Injili ya Mathayo, Mariko na hata Luka. Mathayo 24 imeandika ufunuo kidogo, Mariko 13 na hata Luka 21. Nataka kuambia kwamba waandishi wa ufunuo wanapenda kutumia ishara au na lugha ya mafumbo ili wanaoteswa ama wanaoteseka waweze kufunika mambo yao kwa wale watesi wao. Haswa wakati huu wa Ufunuo wa Yohana aliandika wakati pengine vile wanakwaya walituimbia kuhusu Danieli, wale yule mfalme alilazimisha watu kuabudu sanamu, ya kwamba wakaweze kusimama na kuabudu yule sanamu. Lakini katika kitabu hii, katika wakati huu walipokuwa wakiandika, walikuwa wanaandika kwa lugha ya mafumbo, ndiposa yule mfalme asiweze kuelewa ni nini watu hawa wanasema. Wanapozungumza wanatumia kwa lugha ambao mfalme asipate kujua ni mambo gani. Mimi nikiwa mwalimu shuleni, wanafunzi wanatupea majina, na kila mwalimu ako na jina yake, ambapo wanafunzi wenyewe wanajua wenyewe kwa wenyewe, na si kwa wanafunzi peke yake, hata kwa vikundi vikundi. Bwana asifiwe. Tukiona yule mkubwa tunampea jina, na hiyo jina hataelewa ni nani, ijapokuwa ni wale ambao anawahudumia. Kwa hivyo watu wa wakati huo ambapo Ufunuo wa Yohana ilikuwa inaandikwa, waliweza kutumia majina kama hayo ili yule mtesi ama yule ambaye anawatesa asipate kujua ni nani anazungumziwa. Na tukiangalia katika hii kitabu kuna mambo kadhaa iliyotumiwa, haswa nambari, na nitazungumzia nambari karibu tatu. Ya kwanza ni namba 7, na namba 7 inapotumiwa katika kitabu hiki cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, kuna makanisa 7, na haswa katika mlango huu wa kwanza tunapata barua inaandikwa kwa makanisa 7. Kuna tarumbeta 7, kuna muhuri 7, kuna vinara 7. Na wapendwa, nawakumbusha kwamba katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, tuliweza kupata kujua Mungu alifanya dunia na mambo yote ambayo yako kwa siku 7, siku 6 na siku ya 7 akapata kupumzika. Kwa hivyo nambari 7 maana yake ni ukamilifu. Ukamilifu. Yohana anaandika barua kwa makanisa 7 ambayo imetajwa pale: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Anapoandikia, anaandikia ujumbe ambao inatoka kwa Mungu mwenyewe. Hapo hapo pia anazungumzia kanisa, haswa kanisa lote.
Sisi ni kanisa ambao iko leo. Barua hii inaandikiwa sisi ambao tuko. Nambari ya pili ni namba 4. Na namba 4 inawakilisha vitu vya dunia. Kona 4 za dunia, mawimbi 4, viumbe 4. Na katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, wakati Roho Mtakatifu alipowashukia wale wanafunzi, waliambiwa hapo ya kwamba atakapokuja huyu Roho mtapata nguvu na mtatangaza Injili mkianzia Yerusalemu, mkienda Samaria, muende Galilaya na mpaka pembe zote 4 za dunia. Kwa hivyo namba 4 ni ya muhimu sana. Pia tunapata namba 12. Na namba 12 tunapata wazee 12 wakizungumziwa katika Ufunuo wa Yohana. Milango 12 ya kuingia mji mtakatifu pia inazungumziwa katika Ufunuo wa Yohana. Na namba 12 pia inawakilisha kabila 12 ya wana wa Israeli na nabii 12 ambao kwa mafunzo yao waliweza kuweka msingi ya kanisa. Mwisho nambari 1000. Hiyo pia inaashiria kingi au kitu kikubwa. Yaani anapozungumzia 1000 anazungumzia umati mkubwa mno. Kwa hivyo yote ni ishara ambayo inazungumziwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana pia inajumuisha vitu kwa ishara kama vile vinara vya taa, miti ya zeituni, nyota, wapanda farasi, miji mkuu, joka kubwa lenye vichwa 7 nyekundu, pia joka kubwa lenye pembe 10. Mambo haya yanazungumziwa katika kitabu hiki. Na wapendwa, unaweza shangaa kwa nini kitabu hiki kikaandikwa. Tangu mwanzo nimwambie kitabu hii imeandikwa ili kutusaidia na kutuhimiza, haswa sisi ambao tunamtaja Kristo kwa Mwokozi wetu. Sababu ya barua ya Ufunuo wa Yohana ni kutuhimiza Wakristo kwa nyakati zote, iwe ni wakati wa furaha, iwe ni wakati wa shida, tutahimizwa kutoka katika kitabu hii. Na tunahimizwa ya kwamba tukiwa Wakristo tubaki kuwa waaminifu hadi mwisho, hata ikimaanisha kusalitiwa. Ni sababu pia wao watafufuliwa kutoka kwa wafu wakati Kristo atakapokuja mara ya pili. Kwa hivyo naamini ya kwamba tunapopata kuokoka, lengo letu ni ya kwamba tupate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na tukiwa tunatarajia kupata uzima wa milele, safari hii siyo rahisi. Tunapoianza tuna changamoto mengi ambayo yanatuzingira. Tushikilie na tuweze kutembea na Yesu hata mwisho wa maisha yetu, ili tupate kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ufunuo wa Yohana pia katika sura hii ya kwanza inaanza inaandikwa kama vile barua zingine pia zimeanza kuandikwa. Haswa kwa yule ambaye anasoma hiki kitabu anapata kuamini kuwa mwaminifu katika neno hii ambayo inakuja kwake. Na tunaambiwa kwamba neno hii inapokuja kwetu tukaweza kuisikia na tukaweza kutenda. Na tunaambiwa katika mistari ya kwanza 3 ya kwamba amebarikiwa yule ambaye anaisoma. Kwa hivyo tunaposoma neno la Mungu tunapata kubarikiwa. Na tunakumbushwa pia na Paulo katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 ya kwamba tufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha neno la Mungu, maana wakati u karibu. Pia Yohana anatukumbusha tukizingatia hayo tukumbuke wakati u karibu.
Na nilikuwa nakumbusha wapendwa kwamba kwa wakati huu ambapo tunaishi siku ya leo, sio sote tukiamka tunapata vile tulikuwa jana, na tukishinda mchana kutwa, inapofika jioni sio vile tuliamka asubuhi. Kuna mambo yamebadilika, pengine mmoja au wawili ametoweka. Na mambo haya yanapofanyika, kumbuka tuweze kusimama imara katika neno la Mungu, ili wakati mambo yakikutokea ipate ukiwa tayari. Barua hili la Ufunuo wa Yohana pia imenakiliwa kwa mtindo wa barua hizo zingine, vile nimesema ya kwamba inaandikwa vile Paulo ameandika barua zake kwa kutangulia kuleta salamu. Analeta salamu na anawaambia pia, anawabariki pia katika kuleta salamu kwa makanisa haya. Analeta salamu kisha anawapea baraka, na anawapea baraka na amani ya Mungu. Na mwisho pale anawaombea, anatoa sala kwa wale ambao wanapokea ujumbe huo. Nikianza pale mstari wa 9 na kuendelea, pia tunaona maono ambayo inatolewa hapa duniani kuhusu Yesu Kristo. Kuna pale vinara 7 vya taa, na hapo katikati tunamuona yule ambaye amevalia mavazi meupe, naye akiwa pale katikati tunapata kujua si mwingine ila ni Yesu Kristo. Na katika uwepo wake pale analeta ujumbe haswa kwa makanisa haya 7 kuhusu yeye kuwa hai tena amekuja ni kwa ajili ya kutuokoa. Na Yohana anapopata ufunuo hii anaipata akiwa katika kisiwa cha Patmo, na kule katika Patmo neno la Mungu linakuja kwake kama ushuhuda wa huyu Yesu ambaye alikuja hapa ulimwenguni na akaweza kuumba ulimwengu na akaweza kuja akiwa binadamu na akaweza kufariki na akafufuka. Baada ya kufufuka akamtuma Roho Mtakatifu aje kwetu. Aye anatuletea hiyo ujumbe ili tukapate kujua ya kwamba si mwingine ni Kristo mwenyewe anazungumza. Ninapoangazia pale kwenye hizo vinara 7 ambapo Yesu Kristo anajidhihirisha, tunamuona akisema kuwa yeye ana nywele nyeupe na amevalia mavazi meupe. Sisi katika Afrika, tamaduni yetu, tunapoona wazee wenye nywele nyeupe, tunajua hawa wana mambo fulani mazuri tena muhimu kwetu, na hasa wana hekima fulani ambao tunatamani kuwa nayo. Wapendwa, Yohana anapoona haya anamuona huyu kuwa ni mwenye hekima na pia anamletea ujumbe wa kumsaidia katika maisha yake. Katika maandiko haya, kukua kwa mkono wa kuume pia tunaambiwa ni mahali ambapo pana nguvu. Tunaambiwa ya kwamba Kristo alipofufuka alienda akakaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Na kukua katika mkono huo ni mahali ambapo ni pa nguvu na pa salama. Upanga pia tunazungumziwa pale ambapo inatoka kwenye mdomo. Inasema upanga ambao unakata kuwili unaotoka kinywani mwa Kristo. Ni ishara ya vita, unyanyapaa, hamaki na mamlaka ya kisiasa. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa sasa, vile nimesema, hakika kila mmoja wetu kuna vile anapitia changamoto. Na katika neno la Mungu tunapata kujua ni kama upanga ambao unakata kuwili. Tukisimama katika neno la Mungu na kuendelea kuitangaza, hakuna siku tutapotea njia. Maana neno hili litatusimamisha na litatutoa katika utumwa hii ambao shetani analeta.
Yohana anasikia Kristo akitangaza ya kuwa yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Kristo hapa anawasilishwa kuwa ni Mungu muumba na pia mwenye ni Mungu wa historia ambao tumejua tangu mwanzo. Tunajua Mungu yuko na yuko ndani yetu. Tukiwa Wakristo leo, tukumbuke sababu ya kukuja kwake Kristo. Alikuja kwa sababu gani? Alikuja kama binadamu, naye akafa kifo ambaye ilimpasa sisi wanadamu kukufa kwa ajili ya hizo dhambi. Yeye alibeba mzigo huo na akatuchukulia dhambi hii na tukaweza kupata kuokoka. Kwa hivyo siku ya leo kama hujatubu dhambi zako, unapotubu na kukiri Kristo kuwa Mwokozi wako, utapata kusafishwa dhambi zako na utapata kufanywa upya katika Kristo. Ndiposa Yesu alikuja aweze kufanya kazi hiyo. Tukiangalia mstari wa 18 kuendelea, kuna mambo mazuri ambayo pia tunapata kujua pale ya kwamba Kristo anazo funguo za mauti na kuzimu. Kumaanisha nini? Kristo ana mamlaka na nguvu ya kuingia humo, tena ana mamlaka ya kutoka. Nakumbuka alikufa na akafufuka. Aliweza kushinda kifo. Sisi tunalia wakati mwingi, na kama hatujamtanguliza Mungu, basi tunajipata nje. Kristo anatangaza hapa wazi ya kwamba ni yeye tu ndiye anaye ufunguo huo. Kwa hivyo tumkimbilie yeye na tumtegemee katika maisha yetu. Ni yeye tu ndiye mwenye kuamua ni nani atakayeingia kwenye mauti na kuzimu, na pia ni wakati wa kutoka katika kuzimu. Kwa Wakristo, kifo ni mhudumu wa Kristo. Na wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku tuna mambo mengi ambayo yanatufunika. Na tunapofunikwa na mambo haya, tunapomuita jina la Yesu Kristo, tunapata kupona. Hata mimi nilihudhuria kama, na nilipokuwa kule, jambo ambalo nilishika sana ni ya kwamba tuweze kusimama imara, haswa tukiwa familia, ya kwamba tuwe watu wa kuomba kila wakati. Tunapokutana pamoja tukiwa familia, tuweze kushikana mikono na kumuomba Mungu tunapomrudishia shukrani. Tunapotoka, kabla hatujatoka pia tukaweza kumuomba Mungu akatubarikie shughuli zetu za mchana, ili tukaweza kurudi tukiwa salama. Na katika somo hii Ufunuo wa Yohana inatukumbusha mambo haya ya kwamba sisi tuwe watu wa kuomba, maana hatujui siku zetu. Mmoja tu ndiye anaijua, ambaye ni Mungu, ambaye ako na ufunguo wa mauti na pia kuzimu. Kwa hivyo tunapoomba yeye ataamua, lakini tunaamini ya kwamba tukiwa na yeye hawezi kututenda mabaya. Huu ni ufunuo wa kwanza ambao Yohana anatoa, na siri yake kubwa ni ya nyota na vinara vya taa. Inaelezwa ya kwamba ni kuonyesha Kristo wa historia ni Mungu wa binadamu na pia ako katikati ya kanisa. Wapendwa, barua hii imezungumzia makanisa saba. Haya makanisa saba sio mwingine, ni sisi wa Kristo. Na tunakumbushwa ya kwamba tukiwa binadamu ama tukiwa wa Kristo tunabeba nyumba ya Roho Mtakatifu. Naambiwa tunakumbushwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 na pia mlango wa 6 ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu, na tukiwa hekalu la Mungu basi Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na tukiwa kanisani, kila mmoja wetu ana tabia zake na ana mambo yake. Tukiwa tumepokea Kristo, kuna yale mazuri ambayo tunafanya kulingana na vile vipawa ambao Kristo anatupea. Na Kristo anapotupea vipawa hivi, unapata kanisa iko na watu tofauti.
Mimi ni mchungaji, wewe ni Mkristo, pengine wewe ni mwanakwaya, pengine wewe ni mzee wa kanisa, pengine wewe ni mweka hazina na mambo kama hayo. Na unapokuwa katika kanisa kuna sehemu yako. Kuanzia mlango wa pili katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana hadi 3, tunapewa kila kanisa jinsi inavyofanana. Hizi makanisa 7 ambao tumezungumzia, kila mmoja anasema jinsi alivyo. Na ukitaka kuelewa zaidi, hebu uchukue nafasi yako, hata kama utakaa na familia yako, soma kitabu na uweze kupata kila kanisa ina mambo gani katika kitabu hiki, na utapata Mkristo fulani ana tabia kama hizo, Mkristo fulani ana tabia kama hizo, wewe mwenyewe una tabia kama gani na mambo kama hayo. Na hivyo utapata kuwa kweli wewe unapomcha Mungu unasimama upande gani na unafanya kitu gani ambayo inampendeza Mungu ukiwa katika hekalu lake. Kitabu hiki nilipoanza nilisema ya kwamba ni kitabu ambacho kinatupea himizo, kinatuhimiza katika maisha yetu ya kila siku. Na nitasoma katika Timotheo mlango wa 4 mstari wa 13 ninapomaliza. Na hiyo mstari wa 13 inatuhimiza vile vile ya kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Na mstari wa kwanza na wa pili ikatuambia hivyo hivyo ya kwamba yule ambaye anasimama kusoma neno la Mungu, yule ambaye anasikia na yule ambaye anatenda, tuwe watu wa aina hiyo, ili Mungu atakapokuwa akirudi apate tuko tayari kwenda pamoja naye. Wapendwa, Bwana wabariki sana tunapojifunza zaidi kutoka katika kitabu hiki cha Ufunuo, ambayo inatuhimiza tuweze kuwa hodari. Tunapompokea Kristo tusimwachilie, tujue ya kwamba mwovu shetani ako kila mahali na anatafuta vile atakuangamiza, haswa wewe ambao unatangaza Kristo. Na tunaposimama imara hatapata nafasi katika maisha yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tukutendereza Yesu, Yesu mwana gw'endiga. Yesu omusa ogunasiza webaza Mulokozi.
Twasimama pamoja.